Ni kama alivyokujuza Aziza Sheki kwamba kutakuwa na uchambuzi wa magazeti. Tayari tuko hapa na magazeti mawili yaliyoandika habari za kimichezo ambalo ni gazeti Champion na gazeti Mwanaspoti, na mengine yaliyosalia Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Habari Leo, Mwananchi, Nipashe, Mwanga wa Jamii na Zanzibar Leo kwa magazeti yaliyoandika habari za kitaifa. Na tukianza na gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele limeandika Striker Force, Simon Msuva, Donald Ngoma wana mabao 37, Mavugo apiga 34, Kiiza Okwi watishia amani. Wazungu wote wanatumia formation zaidi ya mbili. Kiiza kama mfalme, mashabiki wampa noti asaini miaka miwili. Ni habari hii katika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion, na habari picha ikionyesha wachezaji hao Mavugo, Okwi, Kiiza, Mgosi, Busungu, Tambwe, Ngoma na Msuva pamoja na makocha. Messi aitetemesha Chile ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Mgosi, subirini Simba tutapanda ndege nyingi tu. Ni miaka mitatu sasa Simba haijafuzu kushiriki michuano ya kimataifa inayoandaliwa na shirikisho la soka Afrika CAF, hivyo haimsumbui striker mpya aliyerejea kikosini Musa Mgosi ambaye amewataka mashabiki kutulia kwani hali hiyo itarejea ndani ya msimu huu. Julio apiga stop chips kuku ni katika kuhakikisha wachezaji wake wanaimarika na kuwa na nguvu muda wote. Kocha wa Mwadui FC Jamhuri Kihwelo Julio amewapiga marufuku wachezaji wake akiwemo kiungo Athman Idi Chuji kula vyakula visivyowapa nguvu mwilini ikiwamo chips kuku. Ukurasa wa tatu umeandika kombe la Kagame na kuna ratiba hapa za makombe yote hayo. Na tukiingia katika ukurasa wa nne umeandika Msuva Twite itabidi mjipange kwani huyu Mgana ni noma. Ni mchezaji mpya wa Yanga Joseph Zuta kweli ni noma kwani anamudu kucheza kwa ufasaha nafasi zaidi ya tatu na kuzua hofu kwa baadhi ya nyota wa timu hiyo. Kiza kama mfalme Simba ni habari ambayo tumeiona pia katika ukurasa wa kwanza ikiwa inasema striker wa Simba Hamis Kiiza amesaini mkataba wa miaka miwili kuichezea timu hiyo, lakini mashabiki walipomuona mazoezini jana asubuhi walimchangia fedha ya nauli na kubadilisha jina la utani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion umeandika rasmi Falcao atua Chelsea. Ni kutoka kule Manchester, England, ikisema klabu ya Chelsea imemsajili mshambuliaji Radamel Falcao kwa mkataba wa mkopo wa muda mrefu akitokea Monaco ya Ufaransa, huku chipukizi wa Chelsea Mario akitua Monaco ikiwa ni sehemu ya mkataba wa uhamisho wa striker huyo. Mashabiki wapiga kura Ramos auzwe. Ni sakata la usajili wa beki wa Real Madrid Sergio Ramos limezidi kuchukua sura mpya. Hiyo ni baada ya kura za mashabiki kuonyesha kuwa mchezaji huyo anastahili kuuzwa. Messi aitetemesha Chile. Ni fainali za michuano ya kombe la mataifa ya Amerika Kusini maarufu kama Copa America inachezwa leo Jumamosi usiku, ambapo presha imekuwa kubwa kwa timu zote shiriki, Argentina na wenyeji Chile. Hilo ni gazeti Champion na hizo ndizo habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti hilo kwa Jumamosi ya leo. Tukitazama gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele limeandika bora msilete timu. Ni habari katika ukurasa wa mbele ikiwa na idadi hii ya wachezaji ikiwa yupo Niyonzima na milioni 117, milioni 97 za Ngoma, milioni 25 za Busungu, milioni 35 Kaseke, milioni 58 za Zuta, milioni 30 Yondani, milioni 10 Mwashiuya na milioni 30 Twite, milioni 30 Cannavaro, milioni 35 Bates na milioni 30 kwa Oscar na halikadhalika milioni 30 kwa Yondani. Mavitu ya kocha mzungu ya wapandisha mzuka Simba ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mkude arejea Okwi Ulaya. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika bora msilete timu mtaumia. Ni Simba wanatamba kumsainisha Hamis Kiiza kwa mkataba wa miaka miwili na kusisitiza kwamba atawalaza mabeki wa Yanga na viatu kwa vile mziki wake si mchezo ukimlinganisha na Emmanuel Okwi pamoja na Mrundi Laudit Mavugo. Kagera nao wamesajili kimtindo. Ni kocha wa Kagera Sugar Mbwana Makata ametaja wachezaji wapya waliosajili huku akitamba wapinzani wao watakoma msimu ujao wa ligi kuu bara. Mavitu ya mzungu mzuka Simba Sports Club. Ni kocha wa Simba Dylan Kerr amesema wachezaji Wake wameonyesha hali ya kushtuka baada ya kuona anawapa mazoezi mapya na ambayo hayakuwahi kuyapata hapo awali, lakini amesema yamewapandisha mzuka. Ukurasa wa tatu umeandika Yanga ya kubali yaishe. Ni kitendo cha striker Hamis Kiiza Diego kusaini mkataba wa kuichezea Simba kimewatetemesha Jangwani baada ya nahodha wa Yanga Nadir Haroub Cannavaro kukiri kuwa mchezaji huyo ni bonge la forward na atatupia sana. Mkude arejea Okwi, safari ya Ulaya ya nukia. Ni kiungo wa Simba Jonas Mkude aliyekuwa kwenye klabu ya Bidvest ya Afrika Kusini kufanya majaribio amerejea kimya kimya juzi Jumatano jioni, huku taarifa zikieleza kwamba Emmanuel Okwi huenda akauzwa Sweden au Denmark kwa dola 150,000 sawa na shilingi 294 milioni. Na Azam kupima wageni tisa Kagame. Ni wachezaji wa kigeni wa Azam FC wamekurupushwa usingizini baada ya kocha wao Mwingereza Stuart Hall kutamka kuwa katika kombe la Kagame atawatumia tisa, yaani watano wenye mikataba na wapya wanne, ambapo saba watakaofanya vizuri ndio watakaokuwa nao katika msimu ujao wa Ligi Kuu Bara. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanaspoti umeandika out Wenger ajitua mizigo sita. Ni Mateo Fellaini, Flamini na David Ospina na Joel Campbell na Lucas Podolski. Ni wakati wa kusafisha kabati, wakati mashabiki wakinogewa na usajili uliofanywa na klabu zao kununua wachezaji mahiri wa bei mbaya, kumbe wamesahau kuwa kuna wachezaji ambao inabidi watimuliwe kupisha nafasi hizo. Hilo ni gazeti Mwanaspoti. Na tukiingia katika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wa mbele limeandika wabunge 11 Ukawa watimuliwa bungeni. Habari ni katika ukurasa wa pili na watatu, na habari picha inaonyesha wabunge hao. Madudu ya urais CCM hadharani ni habari katika ukurasa wa tano. Matatani kwa kuandikisha BVR usiku ni habari katika ukurasa wa tano. Stars vitani CHAN 2016 leo, na leo ni Ramadhani ya 17. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili hadi wa tatu umeandika wabunge 11 Ukawa watimuliwa. Taarifa hii umeiona pia katika taarifa yetu ya habari. Na Martha Mlata avuliwa nguo. Ni siku chache baada ya mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi kupitia Chadema kumshambulia mbunge wa viti maalum Martha Mlata wa CCM kwamba amevunja ndoa yake. Mbunge wa Kasulu mjini Moses Machali amemuumbua tena mbunge huyo wa CCM. CCM yaita wabunge wake wote. Ni dalili za shughuli za bunge kuvurugika jana zilibainika mapema, kwani CCM kupitia kikao chao cha wabunge juzi iliamua kuwaita wabunge wake wote waliokuwa majimboni. Ukurasa wa nne umeandika kauli ya Nape ya zua tafrani. Ni mkutano wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na viongozi wa vyama vya siasa nusura uvunjike baada ya baadhi ya viongozi hao kutaka kuwajibishwa kwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Nape Nnauye kutokana na kauli yake aliyowahi kutoa ya kuwa chama hicho kitashinda hata kwa kufunga kwa goli la mkono. Matatani kwa kuandikisha usiku. Ni jeshi la polisi wilayani Kahama linamshikilia mwandikishaji wa daftari la wapiga kura wilayani Kahama kwa kuandikisha wananchi usiku baada ya muda wa kazi wa kawaida kumalizika. Ukurasa wa tano umeandika madudu ya urais CCM hadharani. Ni makada wa Chama cha Mapinduzi CCM walioomba ridhaa ya kuteuliwa kuwania urais walioingia mitini na fomu hizo wameelezea madudu waliokutana nayo.